E bwana, kama nilivyokujuza kwamba leo tulikuwa na sikukuu nzuri kabisa ya wanaume katika kanisa letu la TAG Jerusalem Kindi Sokoni hapa, na tumekutana na washirika mbalimbali, tumehojiana nao kama ulivyoona. Tumekutana na mzee wa kanisa, lakini pia nilikujuza kwamba tutakutana na mchungaji wetu, mchungaji mlezi wa kiroho katika kanisa hili la TAG Jerusalem Kindi Sokoni, baba yetu Mchungaji Joseph Soka. Tuko naye hapa bwana, azungumzie machache juu ya sherehe ya wanaume. Ameionaje siku ya leo na ilikuwaje? Karibu baba.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ibeli Mafie. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri unayofanya, na huu ni mwanzo. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Mimi binafsi ni sherehe ya 15
Amina.
tangu tuanze kanisa hili, ila ya leo imekuwa tofauti sana na nyingine, kwa sababu kwanza kumekuwa na nguvu za Mungu zaidi, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Mungu ametuhudumia kwa tofauti kulingana na miaka mingine, lakini pia wanaume mwaka huu wamejiandaa vizuri zaidi kuliko miaka mingine. Kwa hiyo leo imekuwa ya tofauti kwa sababu Mungu pia amenyosha mkono wake, lakini pia tumeona wanaume wakifanya kwa umoja zaidi ya miaka mingine.
Barikiwe sana baba. Lakini kweli tumeiona sherehe ya leo ilikuwa ni nzuri zaidi, ilikuwa na nguvu za Mungu. Tumekula chakula cha kimwili, lakini pia tumepata chakula cha kiroho ndani ya malezi ya baba yetu Mchungaji Soka hapa. Sasa tumuulize kanisa letu la TAG toka kuanzishwa kwake Kindi hii na baba yetu hapa lina miaka mingapi? Ni vizuri tukafahamu hilo.
Asante sana mwandishi wetu Kakembeli. Ni kwamba kanisa hili lilianza mwaka 2010 mwezi wa 9 na mpaka leo ukihesabu utakuja kuona kwamba lina miaka almost 14 tangu limeanzishwa, na limekutana na milima na mabonde, lakini Mungu amekuwa mwema, ametushikilia kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe aliahidi kwamba atalijenga kanisa lake juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Ili neno unabii huo umetimia kwa sababu liko juu ya mwamba, alijatikisika, limekutana na milima na mabonde, lakini liko imara. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Kakembeli, kanisa hili lina miaka 14 na mwaka wa 15 sasa tangu limeanzishwa.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia siku ya leo kilichonivutia na kunipa nguvu zaidi ni kumuona mtumishi wa Mungu akishirikiana pamoja nasi. Wachungaji wengi mama tukio fulani yakitokea waga wanajitenga, lakini mchungaji wetu amekuwa pamoja nasi. Mungu akubariki katika hilo baba.
Asante sana baba, na mimi ninafanya utumishi wangu kwa njia ile ya Yesu. Yesu alifanya huduma yake inayoitwa participatory leadership, uongozi shirikishi. Kwamba alikuwa akishiriki pia yale ambayo alikuwa akifundisha. Kwa hiyo na mimi napenda kufanya uongozi wangu kwa kushiriki pamoja na wale ambao ninawaongoza. Ndio maana unaona sasa imekuwa baraka sana.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Usisahau tulikuwa na mchungaji wa kanisa la TAG Jerusalem Kindi Sokoni, mchungaji wetu baba yetu Joseph Soka. Yuko vizuri kabisa. Na kanisa hili bwana, ni kuibie tu siri, halitumii mafuta, halitumii chumvi, lakini watu wanaponywa katika Mungu kabisa. Lakini kwenye maombezi hawahitaji hata shilingi 100 ya kwako. Tunakukaribisha katika kanisa letu la TAG hapa Kindi Sokoni. Kanisa hili bwana lina nguvu za Mungu. Karibuni sana, tunawapenda. Hatuna mengi ya kuongea. Mwenyezi Mungu awabariki kabisa. Amen.